Michezo, mimi najua kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira, na michezo huwa inatoa vijana walio wengi. Hivyo basi, mbele yenu tumekuja hapa kwa kuwapa support tukiwa timu tuliokamilika. Mbele yenu tunaye hapa mheshimiwa diwani, mbele yenu tunaye mheshimiwa mtendaji wa kwetu, mbele yenu tunaye askari kata. Huu ni upendo ulioaje jamani! Kwa hivyo nisiwe na maneno mengi. Mchezo msituangushe vijana wenzetu, inatakiwa muende mpambane ili bana tuweze kusonga mbele, si ndio hivyo? Na nina imani kwamba serikali yetu tunaiunga mkono tukiwa wote, sio kampuni ya Soya One tu, si ni kweli? Hivyo tukiendelea kuiunga serikali mkono tutasonga mbele. Naomba vijana tushikamane, naomba vijana tuweze kuwa pamoja ili tulijenge taifa letu.
Kwa majina naitwa Farida Joel Nchagwa. Leo tumepokea jezi mbili kutoka kwa mdau wetu wa maendeleo mwenye kampuni ya Chacha Soya One au Soya One. Binafsi ni kushukuru Soya One kwa kupokea ombi letu, kwa kupokea ombi la vijana wa kata ya Kenyamanyori. Ni wachache sana wenye mwamko. Kata ya Kenyamanyori sio kata maskini, ni kata tajiri, ni kata yenye madini na ni kata yenye wadau wengi wa maendeleo. Kwa hiyo mimi nitakachowaasa vijana, nendeni mkacheze mpira vizuri, msibaguane juu wala chini. Kenyamanyori ni moja. Kenyamanyori ni moja. Tunachohitaji Kenyamanyori ni nini? Ni ushindi. Kwa sababu kila kitu tunacho. Tuna wadau, sio kama kata zingine ambazo zinatembea zinaombaomba. Nyinyi mmetoa tu, mlitoa ombi na tayari mmeshafanya nini? Umeona leo mmepokea jezi ngapi? Mbili. Kampuni ya Soya One ni kampuni kubwa. Soya anasaidia vijana wilaya nzima hii Soya One, hii kampuni ya Soya One. Sasa inatoka kwetu na inafanya kazi kwetu na bado imetoa ajira nyingi sana kwa vijana. Soya, Mwenyezi Mungu akubariki. Ni wachache sana wenye moyo kama wa kwako, na tunawaomba wadau wengine wote wa maendeleo wanaohusika ndani ya mgodi wetu wa Kibaga walione hili jambo Soya alilo lifanya, waweze kuwa wadhamini wa vijana ndani ya kata ya Kenyamanyori. Kenyamanyori ni moja na viongozi wote tuko pamoja na tuna mshikamano wa hali ya juu. Nendeni mkacheze mpira, tusonge mbele. Kauli yetu ni moja, ushindi ni nini? Ni lazima. Mkishinda na sisi nao mtatutia nini? Moyo. Mkaonyeshe nidhamu ya hali ya juu.
Mimi kwa nafasi hii naitwa Assistant Inspector Zimbo, Polisi Kata Kenyamanyori. Kwanza nimshukuru sana kijana mwenzetu mkurugenzi wa Soya One Company Chacha Soya kwa kutupatia vifaa vya michezo. Hii yote inaonyesha jinsi gani na yeye yupo bega na bega na sisi kuhakikisha tunashinda leo. Slogan yetu kushinda, kushinda lazima. Kwa leo lazima tumpige Tulwa. Tena nyingi, tumpige nyingi leo. Hiyo ni sheria.
Kwa majina naitwa Sylvester Seba, ni katibu wa Kenyamanyori FC. Mimi ni mshukuru sana mdau wa michezo Chacha Soya na kampuni yake na mheshimiwa diwani na wote mtendaji kwa ujumla. Naomba tuwe na ushirikiano huo huo. Mimi kwa upande wangu sisi tunaenda kupambana. Tujue kwamba vijana tulioko hapa tunaenda kupambana. Tunachohitaji ni ushindi.
Thomas John ni kapteni msaidizi wa timu ya Kenyamanyori. Kwa haya baadhi mazuri ambayo kijana mwenzetu ametuletea, jezi na mipira, na kuna zawadi zingine bado ataendelea kutuletea na ataendelea kuwa karibu na sisi. Kiukweli vijana sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana, tunaomba uendelee na moyo huo huo, na sio kwa sisi tu, hata kwa wengine pia walio na uhitaji kama huo.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.